Already given the prophetic word
Na tayari tumepewa neno la kinabii ya mwaka huu.
of this year. It is the year to pursue, to overtake, and to recover all.
Ni mwaka wa kufuatilia, kupita na kupokonya yote.
Bwana asifiwe. So mtu asikudanganye na unabii ya uongo anakuambia eti Mungu amesema unipatie gari yako. Na ndio umenunua. Alafu ametetemeka, Mungu ameniambia saa hii leta ufunguo. Kuna watu kama hao wa uchungaji kama hao. Wanatembea kwa watu wakiwaambia Mungu ameniambia ya kwamba unipikie ugali kubwa, nikule, nikishiba unipe 10,000. Praise the Lord.
Bwana,
That's why we need understanding.
hiyo ndio sababu tunahitaji ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Understanding is to be aware.
Ufahamu ni kuweza kujua.
I am now aware of the plans of the enemy.
Sasa ninajua mipango ya ninajua
I am aware of what the devil is planning against my family.
yale ambayo shetani anapanga kuhusu jamii yangu.
Bwana asifiwe. I am aware that if I go to this direction, I'll fail.
Ninajua ya kwamba nikielekea nitashindwa,
Hallelujah. So I will not go because I am now aware.
na kwa hivyo sasa sitaenda, maana nimejua.
Bwana asifiwe. That's why we need understanding as children of God.
Hiyo ndio sababu tunahitaji ufahamu kama wana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Proverbs chapter, I'll start with Proverbs chapter 16.
Nitaanza na Methali 16
Proverbs chapter 16, verse number 22.
mstari wake wa 22.
Hallelujah. Proverbs chapter 16.
Methali 16 mstari wa 22.
And the Bible says, kama uko pale, I believe you are there.
Naamini ya kwamba uko hapo.
16:22. The Bible says, understanding is a wellspring of life to him who has it. But the correction of fools is folly.
Amen. Kwa Kiswahili anasema kwamba ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa wapumbavu ni upuzi wao.
I will repeat that scripture again.
Nitairudia tena.
Understanding is a wellspring of life to whom has it, but the correction of fools is folly.
Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuzi wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the writer is saying understanding is a wellspring of life to those who have it.
Mwandishi anasema ya kwamba ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao.
So when I have the understanding, I have a wellspring of life.
Kwa hivyo nikiwa na ufahamu nina chemichemi ya uzima.
When a young man has the spirit of understanding, he has a wellspring of life.
Kwa hivyo kijana akiwa na ufahamu ako na chemichemi ya uzima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When choir members have the spirit of understanding, they have the well of life.
Kwa hivyo wanakwaya wakiwa na roho ya ufahamu wana chemichemi ya uzima.
Bwana asifiwe. When you have this spirit of understanding.
Tukiwa na roho ya ufahamu,
So, brethren, what we need to pray for, it is the spirit of understanding.
wapendwa, kile ambacho tunahitaji kuiombea ni roho ya ufahamu.
Hallelujah. But inasema, but the correction of the fools is folly.
Sehemu yake ya bai inasema kwamba bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuzi wao.
Hallelujah. Bwana asifiwe. There are people who you cannot correct.
Kuna watu ambao hauwezi kuwarekebisha.
Bwana asifiwe. When you try to correct them, they will talk ill against you.
Ukijaribu kuwafundisha wataongea vibaya kukuhusu.
Praise the Lord. There are people you cannot say, ndugu, usifanye hii, fanya hii. Watakwambia mimi I'm a grown up, wachana na mimi. I know what I'm doing.
Ninajua kile ambacho nafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why it is good to have the understanding.
Hiyo ndio sababu ni vyema kuwa na ufahamu.
It is good as a church we need to cry for the spirit of understanding.
Kama kanisa tunafaa tukaweza kulilia roho hii ya ufahamu.
Bwana asifiwe. Sometimes allow to be corrected.
Wakati mwingine ruhusu kuweza kurekebisha,
Because when I'm corrected, I will receive the understanding.
maana Kurekebishwa na nikubaliane nayo, nitapata ufahamu.
Tell your neighbor, when you allow correction,
Now correction. Mwambie jirani,
mwambie jirani, just talk to your neighbor, mwambie neighbor, when you allow correction, you will receive the understanding.
neighbor, when you allow correction, you will receive the understanding. Ambia jirani yako, jirani, ukikubali kurekebishwa
Jirani, ukikubali kurekebishwa utapata ufahamu.
utapata ufahamu.
Bwana asifiwe. So kuna watu hawana hata baba wa kiroho. Hata kuna mwingine, I'm sorry to say, kuna mwingine alikuwa hapa church. Alikuja, aliimba wimbo, alitengeneza kanda. Alafu akakuja akaniambia, "Pastor, tangaza hii kanda yangu kwa washirika." Na ameandika Otieno Okuku Apostle. Nikamwambia sitatangaza. Kumbe wewe ni apostle, hata mimi sasa niko chini yako. Bwana asifiwe. Nikamwambia sitatangaza. Kwanza hii kama nitatangaza tufute hii jina apostle. Maana if you call yourself apostle, demons that are fighting apostle will come upon you.
Amen. Ukijiita mtume, mapepo ambayo yanapigana na ofisi ya mtume itakuja kwako.
Bwana asifiwe. If you are not a pastor, usikubali kuitwa pastor. Demons will fight you.
Kama wewe sio mchungaji, usikubali kuitwa mchungaji, mapepo ya mchungaji yatakupiga.
Hallelujah. If you are not an elder, usikubali kuitwa elder. Demons zinapigana na maelder, they will come to you.
Kama wewe sio mzee wa kanisa, usikubali kuitwa mzee wa kanisa, maana yale mapepo ambayo yanapiga wazee wa kanisa watakuja juu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Saa hii huyu cameraman akijiita elder, yale mapepo ya washirika zitamtoroka. Zitasema kiwango yake ni ya maelder, wacha tuende tu, wacha maelder ndio waende kudili. Mapepo zinaitwa elder ndio zitamtembelea. Tunaelewana? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Elder Harrison, kuna majina utakataa. Eti saa hii unajiita apostle, unatembea. Apostle gani? Na bado hujaombewa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hiyo ngoja nikwambie, utajiletea. Ndio maana ninaambia hata elders tukiwaombea, when we pray for elders, tunawaambia this level that you are going, you need to be serious with the Lord.
Unafaa umaanishe na Mungu kwa hii kiwango ambao unaingia.
Bwana asifiwe. Hallelujah. You are going to another level.
Unaingia katika kiwango
And that's why you need more prayers.
ndio sababu unahitaji maombi zaidi.
If you are an elder in this church, you need to fast at least twice a week.
Kama wewe ni mzee wa unafaa ukaweze kufunga mara mbili kama ni kidogo kabisa kwa wiki.
Amen. Praise the Lord. I'm talking about understanding.
Bwana asifiwe. Ninaongea kuhusu fahamu.
Bwana asifiwe. So if you are a leader,
Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi,
hallelujah, make sure you pray. As a leader, you need to pray 2.5 hours every day.
amen, kama kiongozi unafaa kuomba zaidi ya masaa 2 kila siku.
Bwana asifiwe. Mimi nimeweka yangu ni 5 hours every day.
Yeye ameweka yake 5 hours every day.
Because I'm leading a big thing, a big people.
Maana ninawaongoza watu wakubwa.
Bwana asifiwe. I'm leading a big congregation.
Ninawaongoza umati kubwa.
Bwana asifiwe. Hallelujah. That's why we need what?
Ufahamu.
Bwana asifiwe. The Bible says in Job chapter 22.
Ayubu 22,
Bwana asifiwe. Job chapter 32 verse 8.
Ayubu 32 mstari wa 8.
Chapter 32 verse 8. The Bible says, but there is a spirit in man, and the breath of the Almighty give him understanding.
Amen. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
There is a spirit in man, but the Bible says, but the breath of the Almighty give him understanding.
Imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
Bwana asifiwe. It is the breath of life of God that will give us the understanding.
Ni pumzi ya Mungu itatupa ufahamu.
But if I have no Good relationship with God, I will not receive it.
Na kama sina uhusiano mzuri na Mungu, sitaweza kupokea.
Bwana asifiwe. If I am sinning but I am coming to church, I will not receive this bread of understanding.
Kama ninatenda dhambi, hata kama nakuja kanisani, sitaweza kupokea pumzi hii ya kuelewa ama ya akili.
Bwana asifiwe. If you want to have this spirit, live a holy life.
Ukiwa unataka kupata hii roho, lazima uishi maisha matakatifu.
Bwana asifiwe. I must purpose in my heart ya kwamba I will live a holy life.
Lazima nikusudie ndani ya moyo wangu ya kwamba nitaishi maisha matakatifu.
Bwana asifiwe. There are people who have walked with this spirit even in the Bible.
Kuna wale ambao walitembea na roho hii hata ndani ya
People like Daniel.
mtu kama Danieli,
And they did wonderful things because of this understanding spirit.
na walifanya mambo makubwa sana kwa sababu ya roho hii ya ufahamu.
Bwana asifiwe. That's why this spirit must be upon our life.
Hiyo ndio sababu hii roho lazima iwe juu ya maisha yetu.
We need to ask God, give me understanding.
Tunafaa tukamuombe Mungu atupe ufahamu.
David is praying somewhere here in Psalms 119.
Daudi anaomba katika Zaburi 119.
Psalms 119 verse 34. David is praying.
Zaburi 119 mstari wa 13. Daudi anaomba.
This is the prayer of David.
Hii ni maombi ya Daudi
Anasema, give me understanding that I shall keep your law, and indeed I shall observe it with all of my heart.
ya kwamba nipe ufahamu ili nikaweze kutii amri yako.
This is the prayer of David.
Hii ni ombi la Daudi.
Anasema, Lord, give me understanding
Anasema Bwana, nipe ufahamu ili nikaweze kulinda sheria yako, kuweza kuitazama na moyo wangu.
that I may keep your law and observe it with all of my heart. So people who do not keep, the people who do not have the spirit of understanding, they will never keep the law of God.
Kwa hivyo watu ambao hawana roho ya ufahamu hawataweza kulinda sheria ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you have the understanding, you will keep the law.
Ukiwa na ufahamu utalinda sheria.
Bwana asifiwe. I will keep the law of God.
Nitalinda sheria ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana,
I will know it is time for lunch. I will go to lunch.
nitajua ya kwamba ni muda wa mkutano wa chakula cha mchana, nitaenda kwa mkutano wa chakula cha mchana.
I will know it is kesha. I will go to that kesha.
Nitajua ya kwamba ni mkesha, nitaenda kwa hiyo kesha,
Hallelujah. Because I'm keeping the law of God.
maana ninalinda sheria za Mungu.
I know it is it is morning glory. I will go to that morning glory.
Najua ya kwamba ni maombi ya asubuhi, nitaenda kwa hiyo maombi ya asubuhi.
I know it is choir members are in practice. I will go to that practice.
Najua ya kwamba ni wanakwaya wako katika maandalizi, nitaenda kwa hiyo maandalizi.
I will not just go around there.
Sitakuwa nikitembea,
I want to keep the law of God.
maana ninataka nikaweze kulinda sheria ya Mungu.
So, brethren, God is taking us somewhere as a church.
Mungu anatupeleka mahali kama kanisa,
And we need to keep the law of God.
na tunafaa tukaweze kulinda sheria za Mungu.
We need to decide ya kwamba this time I will keep the law of God.
Tunafaa tukafanye uamuzi ya kwamba wakati huu nitaweza kulinda sheria za Mungu.
If I'm supposed to tithe, I need to tithe.
Kama inafaa niweze kutoa fungu la 10, nitatoa fungu la 10.
Don't argue. Eti mimi ni kijana mdogo sifai kutoa fungu la kumi.
Usilalamike.
Nani alikwambia? Biblia imesema vijana wadogo wasitoe fungu. Fungu la kumi ni kwa watu wote.
Amen.
All of us, we are supposed to give tithe.
Kila mmoja wetu tunatoa zaka.
Can you talk to your neighbor and tell your neighbor, do you normally tithe?
Hebu uliza jirani yako, je, unatoanga zaka?
Muulize mwisho alitoa lini.
Hakujibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. When I have understanding, when Presbyter will announce who wants to support the work, you will be the one to say, yes, I'm ready to support this one.
Nikiwa na ufahamu, mzee mwandalizi atakapotangaza kwamba ni nani anataka kuunga kazi mkono, utainua mkono kwa haraka kusema kwamba ndiyo mimi niko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be saying, yes, I am here.
Utainua mikono kusema kwamba ndiyo niko hapa, ningependa kufanya haya.
I want to do this. Ama you will come, maybe after people have gone, you will come and see me.
Hata labda utakuja wakati watu wameondoka, utakuja kumuona.
Unaniambia, man of God, I want to do this in this church.
Namwambia mtu wa Mungu, nataka kufanya haya na haya,
Because I know what I will receive.
maana ninajua kile ambacho nitapata.
I have the understanding.
Nina ufahamu, nikimtumikia Mungu na pesa zangu, Mungu atanibariki.
If I will serve God with my money, God will bless me. Yeah.
Bwana asifiwe. That is the prayer of David.
Hiyo ndio ombi la Daudi.
Hallelujah. He's also praying in Psalms.
Pia anaomba katika kitabu cha Zaburi,
Psalms 119, verse 25.
Zaburi 119 mstari wa 25.
Can you go there? Psalms 119, verse 25. This is the prayer of David.
Hii ni maombi ya Daudi, inasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi.
Psalms 119, verse 125.
Oh, verse 125.
The Bible says, my version says, the Bible says, I am your servant. Give me understanding that I may know your testimony. I am your servant.
Mimi ni mtumishi wako, nipe ufahamu
Give me understanding that I may know your testimony.
ili nikaweze kujua ushuhuda wako.
Hallelujah.
Amen.
So, Pastor Amenya, when we have this spirit of understanding,
Mchungaji Amenya, tukiwa na roho hii ya ufahamu,
I will know what God has done to my family.
nitajua kile ambacho Mungu ametenda kwa jamii yangu.
I will know what God has done to my place of work.
Nitajua kile ambacho Mungu ametenda kwa maisha yangu.
I will have a testimony.
Nitakuwa na ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of what God has done.
Kwa sababu ya yale Mungu ametenda.
Understand.
Ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. We need that spirit to work in our life.
Tunahitaji hiyo roho iweze kufanya kazi ndani yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when you have the spirit, you will also keep the testimony.
Maana ukiwa na hii roho utakuwa na ushuhuda. Utalinda ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. See what Daniel did.
Ona kile ambacho Danieli alifanya.
In fact, Daniel chapter 9.
Danieli 9.
Daniel chapter 9,
Danieli 9
from verse number 2.
kuanzia mstari wa 2.
But if you have time, you read the whole book of Daniel.
Lakini ukiwa na muda utaweza kusoma kitabu hicho chote cha Danieli.
Bwana asifiwe. The book of Daniel chapter 9 from verse number 2.
Nasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli wa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Niendelee. Then verse 3.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Niendelee. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Continue.
Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao wali.
Yes.
Niache.
Yes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Daniel had the spirit of understanding.
Danieli alikuwa na roho ya ufahamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
During this time, they were in captivity.
Wakati huu walikuwa katika kufungwa,
Bwana asifiwe. So the Bible says Daniel understood by the books that the number of their year, Jeremiah prophesied they will be in exile for 70 years. It was over.
na Danieli akaweza kuelewa jinsi ambavyo ilikuwa imeandikwa katika vitabu, wakati ambapo Yeremia aliweza kutabiri ya kwamba watakuwa katika kufungwa kwa miaka 70 ilikuwa imekwisha.
Daniel understood that our year to be in prison is over.
Danieli aliweza kuelewa ya kwamba miaka yetu ya kuwa katika mateka yamekwisha.
A time has He had this spirit of understanding.
Maana alikuwa na roho hii ya kufahamu,
So kumbe when I have this spirit, I will realize even my time to be in one place is over.
ya kumaanisha kwamba nikiwa na roho hii ya kufahamu nitaweza kuelewa ya kwamba hata muda wangu wa kukaa mahali moja yamekwisha.
Maybe I've been in one place for a long time.
Labda nimekuwa mahali moja kwa muda mrefu.
Bwana asifiwe. But when that spirit comes upon you,
Amen. Na huyo roho akija juu yako
you realize ya kwamba I'm not supposed to be in this place.
utatambua ya kwamba sifai kuendelea kukaa mahali hapa.
I need to take a step of faith and pray and tell God to deliver me.
Ninafaa niweze kuchukua hatua ya imani na kuomba na kumwambia Mungu nikomboe.
Hallelujah. I have been in this place for a long time.
Haleluya. Nimekuwa mahali hapa kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have the spirit of understanding, you will say enough is enough.
Ukiwa na roho ya kufahamu utasema ya kwisha yatosha.
I want to arise.
Nataka niinuke, nataka kubadilika, nataka kutafuta uso wa Bwana.
I want to change. I want to seek the face of God. Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, your time is over.
Pendwa, muda wenu umekwisha.
You need to arise so that God may act.
Unafaa kuinuka ili Mungu akatende.
God will never act until you arise.
Mungu hatatenda chochote ila wewe mwenyewe uinuke.
Bwana asifiwe.
Amen.
You need to come out from where you are.
Unafaa kuweza kuondoka mahali ambapo upo.
I need to come out from where I am.
Ninafaa niondoke mahali nipo,
Because maybe the time is now, but you're still waiting.
labda muda na bado nangojea, bado nangojea, bado nangojea.
I'm still waiting. I'm still waiting. Kuna mtu wale wadai. Nitaangalia kama nitakuja. Kuna move on. Nitajiangalia. Mpaka saa hii tumeweka move on 1,000 unalipa. Unakaa hiyo 1,000 unapata breakfast, lunch na supper na kitanda unalala.
Lakini
Nimeplead Pastor Juma, nimeplead na wale ambao wako kwa hiyo hoteli, nimeplead nao wameniambia deadline ni Monday, nitume majibu. But people are still sleeping. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Then Daniel said, no, it is our time to plead for mercies of God.
Danieli akasema muda wetu kuitisha rehema za Mungu zimefika.
God show us mercy.
Mungu tuonyeshe rehema.
We are not supposed to be in captivity.
Hatufai kuendelea katika mateka.
We are not supposed to be here.
Hatufai kuwa mahali hapa.
Lord, this is our prayer.
Hii ndiyo ombi letu.
Take me out of this place.
Tuondoe kutoka mahali hapa.
Brethren, if you're not going to pray, you will remain in one place for many years.
Wapendwa, kama hautaomba utabaki mahali moja kwa miaka mingi.
And it is not the desire of God to remain in one place.
Na sio tamaa ya Mungu ukabaki mahali moja.
No, amen.
Hakuna amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daniel said, when he read the book of Jeremiah, he realized that Jeremiah prophesied
Danieli akasema wakati alisoma kitabu cha Yeremia alitambua ya kwamba Yeremia alitoa unabii ya kwamba baada ya miaka 70 mtarudi, mnatoka mahali hapa.
that after 70 years, you are going back. You are coming out of this place. So he started praying.
Akaanza kuomba.
That's why we need prayer, prayerful people.
Hiyo ndio sababu tunahitaji waombezi.
Touch your neighbor, mwambie, receive the anointing of prayer.
Receive the anointing of prayer. Guza jirani yako, mwambie pokea roho ya uombezi.
Mwongoze mara tatu, receive the anointing of prayer, receive the anointing of prayer, receive the anointing of prayer.
Receive the anointing. Haya, mshike mguze mara tatu, mwambie pokea roho ya uombezi, pokea roho ya uombezi, pokea roho ya uombezi.
Kuna watu wanataka tu kuombewa chakula, eti aombewe. Hata kwa chakula. Presbyter, nataka kukula. Niombee haraka haraka kwa simu. Kuna ile maombi ya presbyter, kuna maombi yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elder Harrison, kuna maombi yako. Sio kila maombi unataka. Praise the Lord. Eti ya kwenda choo niombe. Ya kwenda wapi niombe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hata siku hizi I thank God because we have phones. You just write when you are traveling, you just write a message. Pastor Juma travel, niombee journey mercies. Na sisi tutakujibu tu go with journey mercies. Peke yake imetosha.
Amen. Hii siku hizi tuko na simu, unaandika tu message.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. That's why, brethren, we need this spirit to work in our life.
Hiyo ndio sababu wapendwa, tunahitaji roho hii ikafanye kazi ndani yetu.
Hallelujah. You need to work with this spirit.
Tunafaa kufanya kazi pamoja na hii roho.
Daniel chapter 1 verse number 3.
Danieli 1 mstari wa 3.
Bwana asifiwe. Daniel chapter 1 verse number 3.
Danieli 1 mstari wa 3.
Hear what Daniel is saying. Then the king instructed Ashpenaz, at the master of the eunuchs, to bring some of the children of Israel and some of the king's descendants and some of the noble. Then verse number 4. Young men in whom there was no blemish, but good look, fit in all wisdom, possessing knowledge and quick to understand, who had ability to serve in the king's place, and whom they might teach the language of literatures of the Chaldeans.
Danieli 1 kuanzia mstari wa 3 tunasema kwamba mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Mstari wa 4, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, warevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Yes, then verse 8.
Mstari wa 8.
But Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the portion of kings delicious, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested the chief of the eunuchs that he might not defile himself.
Mstari wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will greet this man of God, Daniel, in heaven.
Nitamsalimia Danieli kule mbinguni.
He said, no.
Akasema la,
Bwana asifiwe, even kama imetoka kwa the king, I'm not going to partake of it. I'm not going to take it.
sitaikula hata kama imetoka kwa mfalme.
They were chosen and they were put up in a place where they will come, Bwana asifiwe, and wanakuwa served with chakula tamu, vitu tamu, nini unaitwa munyo munyo, nini, everything walitaka. But Daniel said, no, sisi hatutafanya hivyo.
Walikuwa ni watu wameteuliwa wakawekwa sehemu moja, wakulishwa vyakula hivyo vizuri vizuri, vitamu vitamu. Lakini Danieli akasema kwamba la, sitajichafua.
I'm not going to defile myself.
Sitajichafua.
Brethren, when you allow to defile yourself, you will miss the spirit of understanding.
Wapendwa, ukiruhusu kujinajisi utakosa roho hii ya ufahamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. He refused. But if you continue, you will see what God did in the life of Daniel.
Alikataa. Na ukiendelea kusoma andiko hilo utaweza kuona yale ambayo Mungu alifanya katika maisha ya Danieli.
He became 10 times those who are eating those food.
Wao Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli waliweza kuwa wazuri, warembo zaidi, wanono zaidi mara 10 kuliko wale ambao walikuwa wanalishwa na vile vyakula.
Why?
Kwa nini?
Because they refused.
Kwa sababu waliweza kukataa.
There are things you must purpose in your heart to refuse.
Kuna vitu lazima utakusudia ndani ya moyo wako kuachana navyo.
I want you to talk to your neighbor, mwambie neighbor.
Ongea na jirani yako, mwambie neighbor.
There are things you must purpose in your heart to refuse.
There are things you must purpose in your heart to. Amen. Haya, ongea na jirani yako, mwambie jirani, kuna vitu lazima utakusudia
Jirani, kuna vitu lazima utakusudia ndani ya moyo wako kuachana nayo.
ndani ya moyo wako kuachana nayo.
Sister Rose, mtu akikuja usiku akugongee mlango akwambie mimi nimekuja kukutia joto kwa sababu pengine hauna mume, unamwambia I don't want to be defiled in Jesus name.
Amen. Sitaki kuchafuliwa katika jina la Yesu.
Amen kidogo. Haleluya. Wewe chakula hiyo chakula utabaki pale. Ukikula dada utabaki pale.
Yes.
Hata sisi tungekula leo tungekuwa wachungaji. Tulikataa.
Yes.
Mike nilipata nyingi lakini nikasema no.
Ndio.
Bwana asifiwe.
La kubwa.
Bwana asifiwe. Msichana wa Elder Harrison, tunataka tukiitwa kwa graduation yako, tunakuja tukisema msichana wetu amelinda ushuhuda. Halo, linda ushuhuda.
Yes.
Ngoja nikwambie pastor, usipolinda ushuhuda, hata ile kitu ulifanya 2024 bado watu wataiongea.
Aha.
Halo, ya Mungu alikusamehe lakini bado na huyu alifanya hivi. Yule alifanya ule alipea ule mtoto mimba. Praise the Lord. That's why we are talking about understanding.
Ndio sababu tunaongea kuhusu ufahamu
That God may help us.
ya kwamba Bwana atusaidie vijana.
Young people, mahali tumeenda sasa digital, hata kama ni digital, kuna vitu utasema hapana, sita watch.
Yes.
I'm not going to. Eh? Siku hizi hata masturbation utaiangalia tu kwa simu hivi na umasturbate. You are defiling yourself.
Unajichafua.
Siku hizi hata simu tu mtu atakupigia. Halo, tukutane Vanga. Unapenda nyama gani? Vanga, utakula nyama na ile vituko utatoka naye hapo ni mbaya. Because of lack of understanding.
Kwa sababu ya kukosa ufahamu.
Tunaona kaliwa kaliwa hapo na kaliwa kaliwa. Huyu president anawafanyia nini hapo? Toka chanuka. Hata mtoto wangu alipomaliza tu form 4 hivi aliambiwa chanuka sasa. Eh? Aliambiwa chanuka, usikae kwa wazazi wanakuambia hiki chanuka. Eh? Usiwe village, aliambiwa usiwe village minded.
Siwe na akili ya kijiji.
Unajua hata watu wanaweza kuwa rafiki yako na wanakupatia mind mbaya. Bwana asifiwe. Yeye hata akikohoa atakupigia simu. Leo nimekohoa. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanaandika, wewe umeoa, alafu unaandikia wasichana wametoka form 4, unawaandikia message. Eti how are you? Na uko na mke. Na unaandikia na wewe ni mume wa mtu. Bwana asifiwe. Msichana yote akikuandikia message eti nakupenda, leta hiyo message kwako. Wewe nataka nikufanyie harusi wewe. Sitaki uoe kichwa kali. Bwana asifiwe. Hata opana. Opana. Tutakufanyia harusi hapa. Na usiwe na mwanaume huko kwa nyumba. Unajua siku moja niliona maajabu. Tunaenda kwaya na kumbe mjamaa ambaye anacheza hiyo kitu ya kwaya, msichana hapo kwa room yake. Na yeye hapo kwa intervention, wako hapa kwa church. Wanawatetea. Alafu nini nilifanya? Tukaenda kuchukua keyboard kwa nyumba yake. Tukaingia huko, nani Frank huko. Msichana akajitokeza. Nikamwambia kwa tena amejifunga taulo. Wewe ni nani? Si mimi ni mke wa huyo. Na yeye yuko church. Na ni kijana. Niliita huyo ndugu bwana kama nasikia tu anointing imebadilika hapo. Ndugu, una intercede. Una intercede na dance. Na ule ni nani yuko nyumbani? Mama, tunaona maajabu. Bwana asifiwe. Wapendwa, just purpose in your heart ya kwamba you are not going to defile. Because
Kusudia ndani ya moyo wako ya kwamba hutajinajisi.
the Bible says everything will pass away,
Biblia inasema kwamba kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu itasimama milele.
but the word of God will stand forever. Everything will pass away.
Kila kitu yatapita.
Hold the word.
Shikilia neno.
Ngoja nikwambie, just hold the word.
Shikilia tu neno.
People will look for you.
Watu watakutafuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha na kudanganywa na hii eti ugali tu, chips, chips ni cheap. Chips na kuku fry ni cheap.
Wachungaji hawa niko nao wachungaji wanne, mnaweza kutupatia kazi ya kukesha hapa kupanga mabaluni. Bwana asifiwe. Kwanza ukiishi vizuri, hata wewe sasa wacha nitakwambia, ukiishi vizuri utakuonyesha sasa master nani? Anaitwa nini? Best couple wapi? Bwana asifiwe. Ingia kwa kwaya na mioyo yako yote. Bwana asifiwe. Wale vijana mko hapa, ingia kwa kwaya kabisa. Wacha kusema kwamba unaangalia watu wa kwaya unashusha miwani. Bwana asifiwe. Haleluya. Penda Mungu, ngoja nikwambie. Elder Peter Juma, unaweza penda Mungu mpaka watu wakuleta maneno maboyo boyo. Wanasema ah, siendi pale. Lakini kama upendi Mungu, kila unakuwa dustbin ya uchafu yote. Inaitwa maji ya ugali ambayo ililala, unamwaga kwako. Maziwa ililala ime one year, unamwagika. Ya maharagwe na unajua vile inanuka. Unamwagiwa njoo ndio ingine, pa. Lakini ukiwa, if you have the understanding, hallelujah, even people will fear you.
Ukiwa na ufahamu hata watu watakuheshimu.
Their story they will not bring. Bwana asifiwe. Watasema hapana, hii siendi kuambia brother Elder Willy, simwambii. Hello. Praise the Lord. Because of the understanding. May the Lord help us.
Bwana tusaidie.
May the Lord help you. Bwana asifiwe.
Bwana tusaidie
So that we may have this spirit of understanding.
ili tukaweze kupata hii roho ya ufahamu.
The Bible says in Ephesians chapter 4 verse 18.
Waefeso 4 mstari wa 18.
Ephesians chapter 4 verse 18.
Waefeso 4 mstari wa 18.
Hear what Apostle Paul is saying.
Sikia yale ambayo Mtume Paulo alikuwa anasema.
Verse 18 inasema, the Bible says, having the understanding be darkened, being in learning from life of God, because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart.
Inasema kwamba ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Mambo mawili hapa. Anasema having the understanding be darkened. Bwana asifiwe. Number 2, Bwana asifiwe. Because of their ignorance.
Kuna mambo mawili.
Bwana ya pili. Ya tatu, Bwana asifiwe, because of their blindness of their heart.
Inasema kwamba akili zao zimetiwa giza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao na mioyo yao na ugumu wa mioyo yao.
Ujinga.
Mambo matatu.
But having understanding, Bwana asifiwe, having the understanding darkened.
Akili zao zimetiwa giza.
So we can be in the church, but our understanding is darkened.
Tunaweza kuwa kanisani na akili zetu zina giza.
Ziko na giza, hujui. Kuna watu ambaye anaota ndoto na hajui hii ndoto itamharibia maisha yake. Anaota amelala, ni msichana ama ni mama, na amelala na mume wa kiroho, naye anafurahia tu. Usipodeal na hiyo italeta shida kwa your marriage.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need, ndio mimi nioe, let me tell you, ndio nioe nilikuwa naota hizo nikiwa vijana. Mpaka siku moja niko kwa kitanda nimelala, mtoto wa kiroho ananiambia, "Daddy, nipatie mkate." Ni kweli nilimpatia Bwana asifiwe, nilimpatia mkate na mimi niliamka nimejiuma. Ha? Nikasema huyu ni kumbe niko na spiritual wife na niko na spiritual children. Nilideal nazo, nilikabiliana nazo kwa maombi ya 2 weeks, nikichoma, nikasema ninachoma spiritual children, ninachoma spiritual wife, nikawachoma for over 2 weeks.
Ndio Mungu akanipatia break. Naendaje haraka? So kama unaota ndoto ya spiritual husband, spiritual wife, hata ukiolewa itakuletea shida, mtakuwa mnakosana. Praise the Lord. That's why shetani anataka alete ile darkness in our heart. Tusiamini hata injili president anahubiri, hii ilipita kiwango yetu ni juu. Anataka kukudake. So wewe utafanya vitu yako, utafika mahali useme kwamba Bwana asifiwe. Mnakosana kwa nyumba kila siku, kila siku unashangaa what is happening. Kumbe ni yule spiritual husband na spiritual wife ndio wanachukua vitu zako, ndio wanaharibu nyumba yako. Bwana asifiwe. So tunafaa kuwaua. Kama umeota hizo mandoto, inua mkono, weka unafanya kwa haraka. Bwana asifiwe. Tunafaa kupigana nao Elder Harrison, because lazima wakufe ndio uanze kuona life in your house. Praise the Lord. Daniel unaona Paulo anasema rudia hiyo scripture, Pastor Amen. 18.
Inasema ambao akili zao zimetiwa giza,
Akili zao zimetiwa giza,
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
wamefarikishwa na uzima wa Mungu,
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
wako na ujinga ndani yao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ugumu ya mioyo yao hawataki hata ukimwambia dada wachana na huyo. Kuna mwingine nilimwambia dada, Bwana asifiwe, ndugu, wachana na huyo dada. Alienda akaambia huyo dada, President ameniambia nikuache. Huyo dada alinichukia. Bwana asifiwe. Unamsaidia mtu, yeye anabadilisha sasa, ule akanichukia. Na mimi namsaidia ndugu. Ule sio huyo. Sasa baadaye sema baadaye, uzuri hayuko hapa, huyo ndugu hayuko hapa. So baadaye, ambia jirani yako baadaye.
Baadaye
Ndugu alikuja kwangu akaniambia yule dada ni malaya. Kumbe uliona, ananiambia kumbe uliona. Mara alimkuta mahali. Kumbe ananiambia, ulinisaidia. Nimemkuta red handed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, may the Lord help us.
Bwana tusaidie.
Bwana asifiwe. I want to pray because of time. Hallelujah.
Napenda kuomba kwa niweze kumalizia na hili.
Can I finish with this one? Bwana asifiwe. First Kings chapter 4 verse 29.
Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 20.
But I'm not going to read that one. I will read First Kings chapter 3 verse 9. This is the prayer of King Solomon.
Hii ni maombi ya Sulemani.
King Solomon is praying. Give your servant, this is the prayer he's praying. Give your servant understanding that I may be able to judge them. And God gave Solomon wisdom, exceedingly much understanding and largeness of heart, even as the sand that is in the seashore.
Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 9 na 10. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa akili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani amemuomba neno hili.
Hallelujah.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu.
Yes, this is the prayer of King Solomon.
Hii ilikuwa ni ombi la Mfalme Sulemani.
He was praying and telling God, Lord, give me understanding that I may be able to judge your people in the right way.
Alikuwa naomba na kumwambia Mungu, Bwana nipe akili ili nikaweze kuhukumu watu wako kwa njia ya sawa.
For these people, they are so many, I don't know how to judge them.
Maana hawa watu ni wengi, sijui jinsi ya kuwahukumu.
But when Hallelujah.
Haleluya.
Men of God, we need the power, the spirit of. Let this be our prayer today.
Watu wa Mungu tunahitaji hii roho, wacha iwe ni ombi letu leo.
Let it be your prayer today.
Wacha iwe ni ombi lako leo.
Don't pray for riches.
Usiombee utajiri.
Riches, understanding will bring riches.
Ufahamu utaleta utajiri.
Don't pray for other things.
Usiombee mambo zingine.
Understanding will bring them all.
Ufahamu itawaleta yote.
Because God said, down there, where we have read, God said, because you have asked me for understanding and wisdom, so I will also give you wealth.
Maana Mungu alisema pale chini, pale ambapo tumesoma, kwa sababu umeniomba akili na hekima, pia nitakupa utajiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need understanding.
Kwa hivyo tunahitaji ufahamu.
You should know God.
Unafaa kumfahamu Mungu.
Because when we have understanding, we will be deep, we will go deeper with our God.
Maana tukiwa na ufahamu tutaingia kilindini kwa Mungu wetu.
Hallelujah. Nobody will call you, are you coming to service?
Hakuna mtu atakukumbusha kuweza kukuja kwa ibada.
Kama bado unapigiwa simu eti unakuja ibada bwana, bado uko chini, uko nyuma bwana. Usipigiwe simu. Bwana asifiwe. Eti unakuja. Eti ngoja niangalie hali ya weather. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jeremiah is saying,
Yeremia anasema
hallelujah, leaders, all pastors should have the spirit of understanding.
viongozi ama wachungaji wote wanafaa kuwa na roho ya ufahamu.
Leaders, want all my leaders to stand. Can we stand, all of us, all the leaders?
Viongozi wote waweze kusimama, viongozi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to declare the spirit of understanding over our life as leaders.
Nataka kutangaza roho ya ufahamu juu ya maisha yetu kama viongozi.
Because Jeremiah is saying, I will give you people who have the understanding to lead you. I will give you pastors who have the understanding to lead you.
Maana Yeremia anasema kwamba nitakupa watu ambao wako na ufahamu waweze kuongoza.
Praise the Lord.
Bwana,
So we need understanding as leaders
tunahitaji ufahamu kama viongozi
so that we may lead others.
ili tukaweze kuwaongoza wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lift up your hands and say, Lord Jesus, Lord Jesus, this is my prayer.
Lord Jesus, Lord Jesus, this is my prayer.
Give me understanding.
Give me understanding.
Give me understanding.
Give me understanding.
Just call upon the understanding as a leader. Call upon the understanding.
Itisha tu ufahamu kama kiongozi.
Tell the Lord to give you understanding. Give me understanding.
Mwambie Bwana, nipe ufahamu.
Give me understanding.
Nipe ufahamu ili niweze kuongoza watu, niweze kuongoza watu,
That I may lead your people. That I may lead the congregation. That I may lead the house fellowship. That I may lead the house fellowship. That I may lead your people in the right way.
niweze
Jehovah, give me understanding. Give me understanding.
Bwana
Give me understanding. Give me understanding.
ufahamu.
Give me understanding. Lord, I pray as a leader.
Ninaomba kama kiongozi, nipe ufahamu ili niweze kuongoza watu wako katika njia ya sawa, katika jina la Yesu.
Give me understanding that I may lead your people in the right way. In Jesus' name. Let that be your prayer.
Wacha iwe ni ombi lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we go to another group?
Kundi lingine
Anasema, a man of understanding will also be a man of wisdom.
inasema kwamba mtu,
Proverbs chapter 10 verse 23.
Methali 10:23 sema
A man of understanding will also be a man of wisdom.
mtu mwenye ufahamu pia atakuwa na hekima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Wisdom will come because you have the understanding.
Hekima itakuja maana uko na ufahamu.
Wisdom will knock at your door because you have the understanding.
Hekima itabisha mlangoni mwako maana kuna ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will know how to deal with young people.
Utajua jinsi ambavyo utafanya kazi pamoja na vijana.
You will know how to deal with the Sunday school.
Utaweza kujua jinsi ya kufanya kazi na watoto wa shule ya Jumapili.
Bwana asifiwe. You know how to talk with those who are ahead of you.
Utajua jinsi ya kuzungumza na kuongea na wale ambao wako juu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of the understanding.
Kwa sababu ya ufahamu.
So may the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Let me finish with this one.
Niweze kumalizia na neno hili.
A man of Bwana asifiwe. The Bible says in Ephesians chapter 1 verse 17.
Waefeso 1 mstari wa 17.
Hallelujah. Bwana asifiwe. 1:17 and 18.
Waefeso 1:17 na 18.
This is the prayer of Paul.
Hii ni ombi la Paulo.
Bwana asifiwe. Anasema Paul prayed for the eyes of our understanding being enlightened.
Paulo aliomba ya kwamba macho ya mioyo yetu yakaweze
The eyes of our understanding be enlightened.
Macho ya mioyo yetu yaweze kutiwa nuru.
Let that be our prayer today.
Wacha iwe ni ombi letu leo
That Lord, open the eyes of my heart.
ya kwamba Bwana, fungua macho ya moyo wangu
Bwana asifiwe. That I may know that this is my leader.
niweze kujua ya kwamba huyu ni kiongozi wangu,
This is my house fellowship leader.
huyu ni kiongozi wa ushirika wangu,
This is my pastor.
huyu ni mchungaji wangu.
When your eye will be open,
Wakati macho yako yatakuwa yamefunguliwa,
Bwana asifiwe, you will know that your blessings are in your leaders.
utaweza kujua ya kwamba baraka zako ziko ndani ya viongozi wako.
I've said many times in this altar,
Nimesema mara nyingi katika madhabahu haya,
when I went to seek God for prayer and fasting for 2 weeks,
wakati nilienda kutafuta Mungu kwa maombi ya kufunga kwa wiki 2,
when God opened my eyes and He told me, Presbyter Mwaluvicho has all your blessings.
Mungu alifungua macho yangu na akaniambia, Mzee Mwandamizi Mwaluvicho ana baraka zako zote.
And I was just a youth in the time.
Na mimi nilikuwa tu kijana kanisani.
When I came back from the mountain, I came direct to the presbyter and the mama.
Wakati nilitoka mlimani, nilikuja mara mara kwa mzee mwandamizi na mama,
That Bwana said, and I told them, kumbe you are the one who has all my things.
na nikawaambia, kwa yaani wewe ndio uko na kila kitu changu.
Kumbe mke wangu wewe ndio uko naye, watoto wangu wewe ndio uko naye, vitu zangu zote wewe ndio uko naye.
Amen.
Ninaomba, nilikuwa na uchungu na yeye, niliomba msamaha. Niliambia, daddy nisamehe, nisamehe. Unajua ujinga, nilienda mpaka nikamshtaki kwa mama wa Mbete. Ujinga nayo. Nilirudi, nilitafuta Mungu. Mungu akaniambia kwanza, mama wa Mbete aliomba huko. Akasema, oh God, open the eyes of this young man. Hiyo ndio niliombea nikarudi. Usipofunguliwa macho, utaendelea kudharau watu. Utakosa miujiza yako. Utakosa mambo yako. Unadharau, tunaona tu mtu unadharau, unadharau. Kumbe huyo ndiye amebeba baraka zako. Ndiye amebeba uhai wako. Mimi niliambiwa mpaka unataka mke yuko pale kwako. Mpaka nilimwambia daddy niombe. Nimeambiwa hata mke wewe ndio uko naye. Nimeambiwa hata watoto wewe ndio uko naye. Tangu wakati huo nilipotoka 2001, ni 2000, tulioana 2004. Wewe wa mama ndio wanajua. Bwana asifiwe. 201 Mungu aliniambia yeye ndiye amebeba kila kitu yako. Nilikuja na watu walikuwa wananiita kuniambia ubaya wake. Naambia no, now I understand. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa mkali kwa watu sasa. Maana unajua unaweza toka kwa maombi mtu akuite kando. Shida. Unajua mama president anasema nini kwa wewe? Unajua anasema nini? Nitamuomba. Basi amekudefy. Nilianza kukata, unajua one day nilihubiri mpaka presbyter wakaniambia leo lunch hour ya kwanza nilihubiri Sister John. Aliniambia ya Monday nikahubiri vizuri, ya Tuesday vizuri, ya Wednesday akaniambia leo kuna mtu amekudefy. Hujawahi hubiri. Na nilikwambia ni kweli umedefyliwa. Praise the Lord. Watu wanaweza kukudisconnect. Praise the Lord. Utoke mahali umefaa kuwa. Nilienda nikasema, oh, kumbe huyu ndio amebeba vitu zangu. Nilimpenda mpaka wa leo, huwezi kuniambia kinyume na mtumishi wa Mungu. Hauwezi. Nilipata understanding. Huwezi. Dada, wacha kutembea na watu wanakupatia vitu. Ngoja nikwambie, Mungu hayuko kwa mambo ya negative, yeye ako positive. Hata daktari akikupatia negative, wewe rudi kwa upande wa Mungu, wewe ni positive. Haleluya. Hata uambiwe kansa ni leo imefika stage 4, don't worry. Come back to God. Piga magoti hapa, mwambie Baba, wamesema, lakini mimi naamini neno lako. Umesema by the stripe of Jesus I am healed. Ninadai uponyaji wangu hapa. Wacha niwaambie, Wale ambao leo ninakusaidia, wale ambaye hawajawahi invest kwa Mungu, leo narudia tena, invest kwa hii kazi. Hata ukiguswa, Philip nakupenda sana. Bwana asifiwe. Huyu Philip ni wa ajabu. Haleluya. Alikuwa chief guest juzi ya wandugu. So tutafute ndugu chief guest mwingine. Bwana asifiwe. Hizo viti zote Philip ndiye ameleta. Na angalia maisha yake. Ulimwona kwa mchango akileta. Mpigieni makofi. Na kuna vitu Mungu anamwambia ilo fanye hii tena. Ilo fanye hii tena. Anaambiwa vitu. Sasa ukiwa na understanding, God will speak to you. Atakwambia fanya hii, fanya hii. Sasa wale hawajawahi fanya, leo omba msamaha, umwambie Bwana leo umefungua macho yangu. Leo nataka hata mimi nifanye something in this church. Na uone wakati shida itatoka. Sister Rose, shida ikitoka kuja hapa. Kuna yule, by the way, kuna yule ameamua sasa kuweka, Bwana asifiwe. Kuna yule Brother Philip, shida ikitokea shika ile viti. Ambia Baba, leo hakuna kitu kwa nyumba yangu, nimeshika hii vitu nilikuletea. Uone kama Mungu atashuka. Halo. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye ameshachukua floor. Sasa wewe unataka kuchukua nini? Kuna mtu amechukua altar, alafu wa nje, kuna wa nje. Wale waliona nikimuombea kwa wakati wa presbyter wa nje ambaye unajua nilimuombea apate mtoto, alitaka mtoto. So alikuja hata walinipatia na pesa ya thanksgiving. Mtoto amepatikana. Sasa akasema kama aliniambia kama altar imechukuliwa mimi naleta viti. Nikamwambia hukusema viti. Ulisema unapamba madhabahu, unaweka gypsum hapa yote. Unataka kubadilika ama unataka tena niambie huyu mtoto atoke? Bado. Sikusema hivyo. Bwana asifiwe. Ile kitu umeahidi Mungu, fanya. Bwana asifiwe. Kama hata wewe kuja unione siri, uniambie hii ni 300,000, hii kitu ya hii hapa tusifanye ya deni. Green, hii ya green hapa. Tena tunataka kufanya ile, sio hii ya jua kali. Tunataka ukiguzwa ama jobo kuja uniambie, nikwambie ni kitu gani nataka hapa. Tunataka vitu standard. Wacha tumalize. Huyu ambaye anatengeneza altar, yeye alikataa akasema hatuwezi kutengeneza altar ya deni. Wacha hiyo nitengeneze. Haya, nataka kila familia nitapatia dirisha. Tunataka dirisha. Wacha tukae na engineer na Elder Harrison, hiyo committee, tuangalie standard ya dirisha tunataka hapo juu. Hatuweki vitu machwara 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 machwara. Hii ni kanisa ya watu wa nikimaliza, tukimaliza hii kanisa kwa Elder Harrison, tukimaliza hii church, nitaombea parking za watu. Na kama huja invest, enda tu pale basi kwa imani. Kama huja invest, Bwana asifiwe, usiseme parking yangu ni. Bwana asifiwe, parking yangu ni. Nitakuuliza uli invest ngapi?